Yes.
Na hizi haki zilikuja kwa sababu ilionekana kwamba maendeleo ya ubunifu hayataweza kuendelea kama haki za ubunifu hazitalipwa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo hata hiyo copyright ya nini nini, haki miliki ni sehemu katika mwamvuli mkubwa tunasema ile miliki bunifu, intellectual properties, ambayo inalinda pia haki za wabunifu wengine.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa kusikiliza, najua kuna maswali mengi ambayo mimi ninayo kichwani. Kwa mfano, unakuta mtu atasema kwamba kwa nini nilipie na kati mimi nilienda nika download nikalipia hii ngoma, alafu nimeenda kuicheza saluni kwangu, why am I supposed to pay for it?
Sawa.
Utanisaidia kuniexplainia mbeleni.
Huko mbeleni.
Una play saluni kwako kwa sababu una entertain wateja ambao wanakuja pale saluni, una support biashara yako, kwa hiyo
Kwa hiyo unatumia
Aha.
umeitumia kibiashara.
kazi yake.
Mm. Kiufupi ni kulipia ile haki miliki.
Ni kama unapolipia maji, unapolipia umeme,
Yeah.
Umeme.
unapolipia vocha, kwa sababu umeitumia. Kwa hiyo umetumia kazi ya msanii.
Mm.
Sasa usipolipia msanii yeye atakuwa amefanya kazi ya bure.
Yes.
Hiyo ni kwa kifupi Nikki ametuelezea tu kuhusiana na nini, yani mirabaha ni kitu gani. Maswali bado yako mengi sana, lakini naomba nikukaribishe mkuu wa maudhui Sebastian Maganga kutokea Clouds Media. Sema, naomba kwanza tuambie tu faida kwa wanaoenda kulipwa, lakini faida pia hata wewe binafsi unaweza kuzungumza sababu umekuwepo kwenye game muda mrefu.
Mm.
Naweza kukuita Godfather.
Na zamani wakati watu walikuwa hawalipwi pia ameiona hiyo.
Kwa kweli. Ndio maana nikasema amekuwepo.
I like that. Yes.
Ni sahihi. Mi naungana mkono na Nikki kwamba lazima ieleweke kwamba ili kitu kiweze kufika hapo mezani kwako, chochote kile, chochote kile, iwe ni viatu, iwe ni saa, iwe ni t-shirt na kadhalika na kadhalika, elewa kwamba hakuna wakati ambapo vilikuja tu viliibuka tu kimeujiza.
Mm.
Elewa kwamba kuna watu au binadamu ambao wamepewa akili zao timamu na Mungu, ambao waliwezeshwa kupata kipawa fulani cha uwezo fulani.
Mm-hmm.
Ule uwezo wa kuchakata hiyo kazi, jasho, damu, nguvu, kujitoa, rasilimali fedha na rasilimali nyingine, zote hizo lazima ziwe na hesabu yake.
Ndio.
Lakini cha muhimu ambacho cha kuelewa ni kwamba kwa yeyote yule ambaye ana uwezo wa kutengeneza maudhui, sio lazima awe msanii tu, kwa yeyote yule ambaye ana uwezo wa kutengeneza maudhui, akabuni maudhui yake, akayaweka katika namna fulani, yakaweza kutumika, binafsi nafikiri kwamba anastahili kupata kile ambacho kinaendana na jasho lake.
Yes.
Okay.
Binafsi nafikiri kwamba anastahili kwa yeyote ile.
Mm. Mm-hmm.
Kwa sasa inapotokea kwamba msanii anafanikiwa kufanya shughuli zake za kisanaa na analipwa kutokana na kuperform kwenye jukwaa, analipwa kutokana na kufanya tangazo fulani na biashara, analipwa kutokana na kufanya appearance fulani, basi zingatio lisiishie kwenye hayo maeneo ambayo yana makubaliano kati yake yeye na taasisi moja au kati yake yeye na mtu mwingine.
Mm. Yes.
Malipo hayo au mazingira ya kuweza kufaidika yawe na uwanda mpana. Ndio raha ya kuwa katika mazingira ambapo nafasi yako ya kazi yako inaweza kukufaidisha kwa njia tofauti tofauti.
Yes.
Kwa hiyo njia ya mirabaha sio hisani kwa wasanii.
Mm.
Njia ya mirabaha sio hisani kwa wabunifu. Njia ya mirabaha ni kuonyesha kwamba katika shughuli zako mbalimbali unazofanya na hili pia limezingatiwa. Kwa binafsi mimi naunga mkono aina yeyote ya compensation au aina yeyote ya malipo ya thamani kwa mujibu wa thamani ambayo mbunifu wa maudhui ameweka mezani, yoyote ile.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh.
Okay, ni jambo zuri, ni kitu ambacho tulikuwa tumekihitaji kwa muda mrefu, na ukisikia ni kwamba watu wengi ilikuwa inahitajika, kuna ulazima yani kwamba kila msanii ni haki yake kulipwa hichi kitu. Unadhani ni kwa nini ilikuwa inafeli, haitokei mpaka sasa hivi tunavyoambiwa kwamba mwezi wa 12 itaanza rasmi? Na do you think it can really happen, kwamba inaweza kweli ikafikia kwenye hiyo level?
Okay, kuna mambo ya dhamira, kuna mambo ya nyakati, kuna mambo ya teknolojia, kuna mambo ya kisera na kuna mambo ya mashauriano kuhusu njia ipi ni bora.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Nafikiri vyote hivyo kwa namna moja au nyingine vimepelekea aidha swala kutokwenda au kwenda. Na vile vile kuna mambo ya kimaslahi.
Mm.
Nafikiri vyote kwa pamoja Vyote kwa pamoja kwa nyakati tofauti tofauti vilivyokuwa vinawekwa mezani vilishindwa kufikia mwafaka, au mwafaka wake haukuweza kuridhisha pande mbalimbali ambazo zinashiriki katika kutengeneza njia ambayo ni njia bora kwa wakati ule au njia bora kwa wakati tofauti na ule ambayo watu walilenga kwenda nayo. Kwa mimi nafikiri kwamba kwa sababu hizo mbalimbali ndio maana haya yakapelekea. Nahisi nataka kuchagua kuamini kwamba watu waliopewa dhamana katika nyakati tofauti tofauti, kwa mujibu wa dhamana waliopewa, walikuwa wana nia ya kutimiza dhamana zao. Kwa mujibu wa malengo waliopewa, walikuwa na nia kufanya hivyo, lakini huenda kwa sababu ya sababu nilizoainisha, hayo hayakuweza kufanikiwa katika nyakati hizo.
Mm.
Unaona? Sasa umeuliza kuhusu uwezekano ndani ya miezi 6 ijayo.
Mm.
Ni vigumu kulizungumza kwa upana wake kwa sababu kadhaa.
Mhm.
Ili liwezekane, obviously kuna kanuni, kuna sheria, kuna miundombinu na kuna ile hali ya labda sijui niwekeje, nataka niweke kwa namna ambayo haitaleta ukakasi.
Yes.
Kuna ile hali ya kutengeneza hamasa ya kimawasiliano ili pande mbalimbali ambazo zimekuwa na mgongano wa kimaslahi kwa muda mrefu zifikie pahala.
Mhm.
Je, itakuwa ni njia bora zaidi kuliko njia zote zilizowahi kutumika Tanzania?
Mhm.
Ni vigumu kuitamka sasa hivi.
Yes.
Je, itakuwa njia bora zaidi ni ya kishindani kwa kuanzia? Huenda ni jambo ambalo tunatakiwa kulitafakari.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana nimeona watu walikuwa wanauliza, jamaa ameandika hapa Instagram, imepita haraka haraka nikaona tu nilihifadhi kichwani, anasema hamuoni kama mtaua generation mpya, yani watakaochezwa ni wale wale.
Mm.
Sio kweli. Unajua unaangalia experience. Labda leo sisi kwetu Tanzania tunazungumza na mirabaha ndio kitu kipya. Lakini kwenye industry nyingi mrabaha upo. Hakuna evidence yoyote ya kuonyesha kwamba mrabaha ni kikwazo kwa kuibuka kwa talents mpya. Marekani walipa mirabaha miaka yote. Kila mwaka unasikia talents mpya.
Mm.
Kila mwaka Australia walipa mirabaha, South Africa wanalipa mirabaha, nafikiri Nigeria pia wanalipa mirabaha. Kwa hiyo hakujawahi kuwa na experience duniani ya kuonyesha kwamba mrabaha ukianza kulipwa talent mpya zitaibuka.
Yes.
Alafu pia kumbuka kwamba tasnia ya entertainment ni tasnia ambayo inapenda, ni nature yake kupenda kitu kipya.
Kitu kipya
Mm.
Ndio, yani upya ndio burudani. Ndio maana kila siku mtakuwa mna dancing mpya, mtakuwa mna wimbo mpya, mtakuwa mna story mpya, mtakuwa na watu wapya kuwazungumzia.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na mrabaha, wala mrabaha hauwezi kuua hiyo, sababu hiyo ndio maudhui.
Mm. Mm.
Umeshanasoma Bongo Flava hapa kama mji na vitu vipi ambavyo ni vitamu, watu hawatasikiliza Bongo Flava,
kabisa.
Uko
Of course, of course,
haitaenda.
sahihi kabisa.
of course.
Umeelewa? Kwa hiyo so far hakuna sehemu yoyote ambayo mrabaha umekuwa ni kikwazo kwa talent pia kuibuka.
Mhm.
Mi pia naamini kwamba mrabaha utakuja kuboresha sana mziki, kwa sababu kitu chochote ambacho kinalipiwa, yani kitu chochote cha mwanadamu ambacho kinalipiwa huwa kinakuwa bora na kinaongezeka.
Mhm. Inakuwa worth it. Na thamani zaidi. Yeah.
Kwa hiyo as long as Kennedy atakuwa accountable, kwa sababu wanajua kila nyimbo unayoipigia kuna value for money, umeshanisoma.
Mm.
Kwa hiyo ata play kitu ambacho anaamini hichi kitapendwa na audience ya Clouds, na hata watu wa Clouds, hata mabosi wangu wanavyonisikia wanaamini natendea haki thamani ya hela ambayo sisi kama station tutapiga.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi naamini tutakuwa tuna rotation bora zaidi, tutakuwa tuna talent bora zaidi, tutakuwa tuna nyimbo nzuri zaidi ambazo zinapendwa zaidi.
Mm.
Yeah.
No, nitaomba nisaidiwe hapa. Mimi kwa ufahamu mdogo nilioko nao najua kwamba mirabaha kuna tayari ni system ambayo ilikuwepo, media houses zinalipa tayari hichi kitu COSOTA kwamba tayari hela zinapelekwa kule. Sijui kama Nikki ushai kulipwa mrabaha yako, natamani kujua hili ili nikuulize second question.
Sasa na mimi pia nitakurudishia swali.
Ndio.
Kwanza natambua kwamba wametangaza mwaka huu mwisho wa mwaka kutakuwa kuna magawio yanaanza.
Mm. Hey, hey.
Sawa sawa.
Yaani ukiacha ya kulipwa, lakini pia magawio ya mirabaha yanaanza.
Rasmi, yeah.
Mirabaha pia imekuwa ikiambatanishwa na ikikumbwa na matatizo yafuatayo. Kama alivyosema Seba, cha kwanza ni technology.
Mhm. Mm.
Kwa mfano, ili uweze kulipa mrabaha wa redio kwa msanii, Lazima upate playlist na lazima ujue kwamba huyu Nikki alipigwa mara ngapi and then anastahili kupata kiasi gani.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hapa nyuma nafikiri tulikuwa tuna mkwamo wa kiteknolojia, lakini kwa namna ambavyo nifuatilia baadhi ya viongozi, mawaziri, katibu, nimesema na watu wa COSOTA, nafikiri kwa namna fulani sasa hivi tuna uwezo wa teknolojia.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona mambo kama haya yanakuja.
Mm.
So mrabaha niliwahi kupata zamani kipindi cha nyuma, lakini pia mimi mwenyewe niseme sikufuatilia sana.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini kumetangazwa, magawio yanaanza, na nafikiri capacity ya ukusanyaji kwa namna fulani imekuwa improved. Na mimi tunapoelekea mwezi wa 12 mtapata kuongea na kina Doreen.
Mhm. Yeah.
Siwezi kueleza hilo sana, nafikiri wao watalieleza sana.
Nakuelewa. Sasa kipindi wakati umelipwa, wao walipimaje?
Mirabaha kipindi kile tulikuwa tunapewa ilikuwa ni mirabaha ya jukebox sana sana, ilikuwa ni jukebox, na nafikiri sasa ilikuwa ni jukebox na mirabaha labda ya hizi kumbi.
Yeah. Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Na unajua pia mrabaha unaendelea na kuendelea kwa teknolojia.
Mm. Mm.
Sasa hivi nafikiri kuna device zinapatikana, tutafanya mazungumzo na watu mbalimbali. Unaweza pia kuwa na device za kumonitor kwenye clubs, kwenye nini, kwenye nini, zinaweza kuwezekana.
Mm.
So mimi nafikiri dhamira imekaa vizuri, na unapoelekea kwenye kutaka kufanya, possibility nyingi zinafunguka.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri hii ni very interesting time, na tukiangalia mbele zaidi italipa zaidi.
Mhm. Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Nitasoma maswali ya washikaji wengine. Kuna jamaa ametuma message anasema yeye ni msanii chipukizi. Kwa hiyo anasema ametoa EP yake na anataka idownloadiwe for free, ngoma zichezwe kwenye mabaa na sehemu zingine zote for free ili ya hit apate show apate hela. Je, atakuwa anakosea?
Mm.
Sema hajaandika jina sasa na
Wow. Okay. Kwanza by the way, hizo platform kama YouTube, Spotify, huko na wenyewe walishaacha kufanya mambo for free. Hata kama wewe unaweka hiyo content yako wana monetize. Ndio maana ukienda YouTube kuna matangazo na kadhalika na kadhalika. Lakini pia mimi nafikiri huo ni mtizamo mwembamba, kwa sababu mrabaha wewe utalipwa ukiwa hai kwa maisha yako yote, na utaweza kulipwa miaka 50 baada ya wewe kuwa umeondoka ulimwenguni.
Mm.
Umefariki.
Kwa hiyo nafikiri vitu vingine pia ni muhimu sana kubuild ufahamu. Alafu kitu kingine ambacho ngoja niwaambie, kwa mfano yeye msanii amesema nataka apate nini? Apate show.
Mm.
Anamsahau producer, ambaye producer hana show na ana uwanja mdogo sana wa kupata nani?
Hana shows. Yeah. Mm.
Kipato.
Kipato. Na kama nyinyi mlikuwa mkifuatilia industry ya Bongo Flava imekuwa na kilio cha maproducer kwa miaka mingi, na tumewahi kusikia hapa maproducer wanasema naacha naacha.
Ni kweli.
Yeah, big time.
Umenielewa? Kwa hiyo mtu kama producer, mrabaha ni kitu kikubwa sana kwangu naona kwa producer. Kwa sababu mimi Nikki naweza nikawa na nyimbo moja hapa kwenye rotation, lakini producer Majani au Stukizi nyimbo zake tano zinaweza kupigwa. Kwa hiyo mrabaha ni muhimu sana kwa producer, lakini kuna watu ambao ni wanaandika muziki,
Mm.
Waandishi.
waandishi. Kwa hiyo tutaweza kuwa na unaweza kuwa tuna watu wanajua kuimba na kurap lakini hawajui kuandika. Mrabaha unaweza kubuild industry ya waandishi ikaibuka. Kuna watu wengi sana wanajua kuandika, na duniani waandishi wako wengi na wanafanya kazi kubwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo mitizamo kama hiyo bado ni mitizamo membamba.
Mm.
Kwa hiyo tukitaka tukuze industry, tunataka maproducer waendelee kufaidika, waandishi waibuke, waendelee kufaidika na industry ikue.
Mm.
Lazima hizo efforts ziwe rewarded. Kwa hiyo tusiwe na hii, mimi naona kama ni mtizamo mwembamba, mtizamo.
Labda kumsaidia tu huyo bwana, unasema jina yake hajajitambulisha.
Hajaandika jina, ameandika message tu.
Labda kumsaidia tu kama ni mkakati kwa minajili ya kupromote brand yake kwa sababu ya upya wake kwenye soko, basi sidhani kama ni mkakati mbaya.
Mm.
Kama ni mkakati kwa nia ya kusema kwamba mimi Sebastian Maganga ni mpya kwenye soko, ninataka kupenyesha sauti na agenda yangu. Naelewa kwamba soko liko saturated, kila sekunde kuna messages mbalimbali za wasanii mbalimbali za kazi mbalimbali za kimaudhui. Kwa hiyo ili niweze kupenya na kuwa na sauti, lazima nitafute chanzo au chambo ambacho kitaniwezesha kuvua samaki.
Yeah, true.
Kwa kama ni kwa dhamira ya awali ya kutafuta namba, basi wanasema kwamba hiyo ndo sacrifice ambayo baadhi ya watu wanachagua kuifanya in the process.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini siungani naye mkono kusema kwamba hili sasa nalolitoa liwe bure kwa minajili ya kuwa bure tu. Siungani naye mkono sana kwenye hilo, na ningelishauri kwamba ajaribu kuiangalia kwa minajili ya ni nini ambacho atafanya ambacho atakitumia kama chambo, alafu baada ya hapo akishapata sauti ambayo ina ushawishi kwa umma atengeneze ajenda yake continuously based on sauti yake.
Yeah.
Ni maswali tu mengi yani nimekuja kushtuka kumbe watu wengi walikuwa na maswali kama haya. Umewajibia watu kama watano wako live kupitia YouTube channel ya Clouds Media. Asante kwa ambao wanatutizama. Kwa hiyo tutakuja kurejea naye. Tutajiunga na P-Funk Majani muda sio mrefu, lakini kama utaturuhusu Seba na Niki tumsikilize William Tuva kutokea Kenya.
Sawa.
Yes.
Yeah.
Sawa.
Ulimsikia Baraka alisema, alitoa mfano kwamba bwana Kenya walishakuwa na hii mfumo na ukawa hivi, ila huyu hapa ni William Tuva kutokea Kenya, acha atuambie yeye kwa upande wake, sio? Na unaweza kusoma kupitia Instagram.
Yes. Of course kwa kuzungumza naye na kwa unajua malalamiko Kenya yamekuwa mengi sana. Wakina Khaligraph waliandika hadi kupitia Instagram, na ubaya wa malalamiko yao ilikuwa ni kwamba hela by the way waliopata ni unakuta walipata hela moja. Yaani kama ni 2500 ulipata Kennedy, nilipata 2500, Nikki wa Pili alipata 2500.
Haijalishi nimepigwa nimechezwa mara ngapi kwenye
Exactly. How is this possible? So tumsikie William kwake atatuambia anasemaje.
Naam, ni mzazi Willy Tuva kutoka Mseto East Africa hapa Nairobi. Mwaka kama mmoja uliopita, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametangaza kwamba serikali inatoa takriban dola milioni 1.8, that is 1.8 USD, ambao kwa Kenya ni sawasawa na shilingi milioni 200, ambazo hizi pesa zilikuwa zinatolewa kama mirabaha kwa wasanii wa Kenya ili waweze labda kujicushion, yani iwe ni pesa ambazo zitaweza kuwasaidia, ukizingatia pia kwamba ilikuwa tumepitia kipindi kigumu sana cha COVID-19, hakukuwa na performances, hakukuwa na shows, so kwa wasanii wa Kenya wengi walikuwa kiukweli wanaumia na walihitaji pesa, so ni jambo ambalo watu walipokea kwa furaha kubwa sana. So kuna bodi ambayo imepewa ule wajibu wa kuweza kuhakikisha kwamba inakusanya mirabaha, inakusanya royalties kutoka kwa media houses, kutoka kwa radio stations, na pia kupitia licenses ambazo pia wanazipata kupitia kwa vyombo ambavyo vinasambaza muziki ya wasanii. So hii tume ama bodi ya MCSK iliagizwa kuweza kuhakikisha kwamba inasambaza hizi pesa kwa wasanii husika, unajua. Lakini hatimaye inasemekana kwamba pia wasanii hawakuwa na furaha kwa sababu licha ya kwamba walitangaziwa kiwango kikubwa sana cha pesa kwamba wanapewa, lakini wengi wao waliishia kupata shilingi 2,500 za Kenya. Hiyo ni sana, nafikiri kama 53,000 ya Tanzania, kama shilingi 53,000 ya Tanzania kwa kila msanii. Na wasanii ambao waliweza kupata hizo royalties za 2500 shillings ni takriban wasanii 13,000. So kumekuwa na malalamiko kwa wasanii kwa sababu wanasema kwamba hii bodi ya MCSK haina uwazi katika kuhakikisha kwamba wasanii wanapata kitu ambacho wanastahili kupata, kwa sababu wanasema kwamba kiwango cha pesa ambacho kinakusanywa na bodi hii kutoka kwa media houses sio sana kile ambacho wasanii wanaishia kupata. So kumekuwa na hayo malalamishi. Kuna wasanii ambao kama vile Elani, kuna kipindi walikuja wakajitokeza wakasema, bwana, sisi tuliwahi kupokea royalties mirabaha ya shilingi 16,000 wakati ambapo muziki yao ilikuwa inachezwa kila wakati kila mahali, lakini baadaye wakarudi baada ya watu kulalamika sana kwenye mitandao, ikawa ni kesi kubwa sana, wakaja wakapewa 300,000 kama compensation. Unajua, so kumekuwa na hiyo issue. Wasanii wanalalamika kuhusiana na MCSK kwamba hawapewi kile ambacho wanastahili, lakini kufikia sasa baadhi ya wasanii ambao inasemekana kwamba wanalipwa pesa nyingi sana na MCSK ni pamoja na Sauti Sol, Nyashinski, Christina Shusho, Mercy Masika, Eunice Njeri na wengine. Hao ni wasanii ambao wanalipwa pesa nyingi sana na tume ya MCSK. So licha ya kwamba mirabaha imetolewa na inatolewa kwa wasanii, lakini bado wasanii wanalalamika kwamba kiwango ambacho wanapewa sio kile ambacho wanastahili. Wanapewa pesa kidogo sana ukilinganisha na kiwango ambacho wanastahili wapewe, na pia kulingana na airplay ambayo wanapata. Kwa sababu maajabu ni kwamba mwaka uliopita kuna wasanii ambao wanaimba gengeton, nyimbo zao zilichezwa sana, lakini maajabu ni kwamba hawakuwa kwenye orodha ya watu ambao wanalipwa vizuri ama waliweza kupata kitu kutokana na royalties. So ni hayo, tunaweza sema kwamba royalties zinaweza saidia wasanii, lakini kama kutakuwa na uwazi katika ukusanywaji wa pesa na jinsi ambavyo zinasambazwa kwa wasanii. Kukiwa na uwazi na wasanii wakipewa kile ambacho wanastahili, naamini kwamba pia usanii utakuwa kama mataifa mengine yaliyoendelea.
Unaona sasa ukimsikiliza William, una notice kwamba tatizo ambalo lilikuwa linaendelea Kenya Ni kwamba hakukuwa na uwazi kwamba sasa sisi mimi, jamani wote ehe, mimi nimecheza ngoma zangu zimechezwa kila kona, mimi ndo hiti sasa hivi, kwa nini nalipwa sawa na fulani?
Actually linaloendelea mpaka sasa hivi.
Lakini pia hapo unakuta kuna kama ule mziki ulitokea hivi juzi kati wa Gengeton, ulikuwa unafanya vizuri sana, wale wanalalamika kwamba mbona sisi hatujapata hiyo hela, bado wanapata tu akina Sauti Sol.
Umeenda juu sana.
Sasa hapa uwazi uko wapi? Twende kwako.
Transparency.
Hapo kuna vitu viwili.
Yes.
Kuna hiyo kulipa mrabaha, lakini tusisahau kuna swala la capacity.
Mm-hmm.
Hapo sasa ni swala la capacity linaingia kwamba hiyo organization ya ukusanyaji inatumia aina gani, inatumia teknolojia gani, na yenyewe kama taasisi sasa ina kanuni gani za kudhibiti ubadhirifu, rushwa na kadhalika na kadhalika.
Mm. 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 Mm.
Hilo hapo sio tatizo la mrabaha.
Mm.
Hiyo ni tatizo la capacity, ni tatizo la kiuwezo, ni tatizo la kimfumo.
Mm. Mm. Mm.
So hilo ni tatizo lake nyingine, na taasisi zozote duniani zinakuwa ukija Clouds ukaenda radio nyingine utakuta kuna matatizo ya capacity yanatofautiana. Kwa hiyo hapo ni kutafuta suluhu.
Mm.
Kwa mfano cha kwanza ambacho nimekiona wakisema hicho wao ni kupata reports kwamba je, huo mfumo unaniallow mimi Nikki kama Nikki kupata reports ya annual playlist zangu, labda Nikki bana kwa mwaka wewe Clouds ilichezwa mara hii, radio ilichezwa mara hii, ilichezwa mara hii, ilichezwa mara hii, calculations za mraba ni hizi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikitolewa kodi na kadhalika na kadhalika, mraba wako ni huu.
Mm. Kwani hizi ripoti tunazitoa Seba, lakini si ndio? Kwamba kwa sababu nafahamu tunalipa mirabaha.
Okay. Sasa labda
Huo mjadala umeenda haraka sana.
nitaingia kwenye mjadala kwa upana, lakini nafikiri issue sio kwa walipaji.
Eh.
Issue ni baada ya kulipwa tunawezaje au kunawezaje kuwa na mfumo ambao utaruhusu uhalisia wa uwiano wa malipo yangu dhidi ya mzunguko wa nyimbo zangu.
Mm.
Nafikiri hiyo ndo issue. Issue sio watu kulipa.
Watu kulipa, watu wanalipa.
Mm.
Okay, kama Nikki alivyosema, issue ya kulipa kuna swala la capacity.
Mm.
Kuna uwezekano dhamira ikawa njema mno, na tukilitia maana kwamba maeneo ya umma yalivyo mengi katika nchi.
Mm. Mm.
Yaani nenda tu wilaya ya Temeke, angalia maeneo ya umma.
Mm. Mm.
Nenda wilaya ya Kinondoni tu, angalia magari mangapi ya makampuni ya bidhaa huduma wanafanya PA kwa kutumia nyimbo za weusi.
Yes.
Sijui umeelewa.
No.
Sasa kuna ile capacity ya kuwa na uwezo wa kukusanya kwa kila chanzo, alafu kuna ile kwamba baada ya makusanyo sasa vitita hivi vimesheheni. Je, fulani anastahili kuliko fulani na fulani anastahili kuliko fulani? Na kama alivyosema mzazi Willy Tuva, issue ilikuwa sio kwamba wamekusanya mirabaha.
Mm.
Issue ilikuwa kwamba haiwezekani mmekusanya mirabaha alafu mkaigawanya sawa bin sawia kwa kila msanii eti kwa sababu tu ameandikishwa na anatambulika rasmi.
Na kuna kitu kingine ambacho pia mimi nikisikilizaga, labda pia sio kwa sababu wasanii, labda sisi sio wafanya biashara, kuna kitu huwa tunakiacha kwenye discussion. Kuna cost ya kufanya hicho ulichokifanya.
Mm.
Kuna cost ya hiyo technology, kuna cost ya hiyo administration.
Kabisa.
Umeelewa? Hizo vitu cost ni kubwa sana. Hata nchi ukisikia kama budget ya nchi, angalia budget kiasi gani inaenda kwenye kulipa wafanyakazi na kadhalika na kadhalika.
Kabisa. Kabisa.
Mm.
Kwa hiyo tunapozungumza haya mambo, tutazungumza katika hizo terms za kibiashara kwamba huo mtambo au hiyo mitambo ambayo inatakiwa kufanya shughuli ina cost, ina running cost zake ni how much. Unahitaji capacity ya watu. Kwa hiyo sasa baadaye huko mbele nafikiri tutakuja kuangalia okay, teknolojia ipi ni rahisi, teknolojia ipi ni expensive na kadhalika na kadhalika.
Yeah.
Kwa sababu tuko na mkuu wa maudhui wa CMG, ili la mwisho kabla tujaenda, sio tu kwamba tumemaliza round table, maana naweza kusema watu wakaanza kufilm, hapana, lakini msimamo wa Clouds Media umekaa vipi?
Sawa. Sawa. Okay, niseme tu kwa muhtasari kuhusu msimamo ambao nitauanisha moja kwa moja na takwa la kikanuni. Kwa chombo chochote cha kielektroniki ili kiweze kufanya kazi zake ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Tanzania bara, lazima kiwe kimepata leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Yeah.
Kwenye kanuni za leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, baadhi ya vitu ambavyo vimepewa kipaumbele ni pamoja na wajibu wa chombo.
Mm.
Wajibu wa chombo unaelezewa vizuri kabisa kwamba chombo hicho kitasimamia maslahi ya taifa utamaduni wa taifa, utalii wa taifa, muziki, sifa na vingine vyote ambavyo vinaiweka Tanzania bara au Tanzania kwa ujumla katika sehemu bora zaidi, kwa upendeleo, kwa mujibu wa wazawa na kwa mujibu wa wananchi wa Tanzania. Kwa wajibu wetu wa kwanza kama chombo cha habari ni kuhakikisha kwamba utamaduni wa Tanzania, maslahi ya taifa, uzalendo vinakaa kwanza. Nikki anafanya hip hop ya Kitanzania katika mazingira ya Kitanzania. Nikki ni mwana maudhui wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi jukumu langu na jukumu la hiki chombo ambacho nakisimamia kwa upande wa maudhui ni kuhakikisha kwamba maslahi ya kazi za Nikki zinakuja kwanza dhidi za kazi za Diddy kwa mfano, natoa mfano tu. Kwa hiyo nikishakuwa katika mazingira ambayo nimecomply kufanya kazi ya kimaudhui ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hizo kanuni zinaniongoza, ni dhahiri shairi hata kama nina malengo ya kibiashara kwanza dhidi ya maslahi, kanuni zinanifunga kutimiza wajibu wangu
Kwa hiyo hiyo inafuta ile kauli, oh, watacheza ngoma nyingi sana za nje.
Za nje.
kabisa.
Oh.
Kwanza kuna
Hiyo kwa nini tusirudi? Tutarudi kwenye ile 20 minutes more.
Bongo Flava Clouds FM, roundtable ni ya moto sana, yani ni ya moto sana. Asanteni sana kwa wote ambao wanatazama kupitia YouTube channel ya Clouds Media, kina Freddy Boy 360, kina Baraka Gabriel, kuna Lajo, kuna Isaya Bendera, kina Poison Boy TZ, kina Bongo Channel, kina Everest Mrope na wale wote ambao wanatazama.
Yes.
Asanteni sana. Tulikuwa tumeishia kwenye alikuwa anajibu Seba swala la msimamo wa Clouds Media uko vipi, kwa wako anapita kwenye vifungu kwamba TCRA hawakupi leseni, lazima kuna vifungu pale napita navyo.
Yes.
Yani ili kuqualify kupata leseni lazima ufahamu kanuni za leseni unayoombea. Ukisha kuwa awarded, ukishapewa mamlaka ya kuendesha chombo chako kisheria, basi ndani ya sheria kuna kanuni ambazo unapewa, kanuni za leseni za mmiliki au mwendesha maudhui. Katika kanuni za uendesha maudhui, swala ambalo halijajificha liko dhahiri ni swala la maslahi ya kitaifa, utamaduni, muziki, taarifa na vyovyote ambavyo vinaashiria kuakisi maendeleo na furaha na utangamano wa jamii mbalimbali za Kitanzania. Kwa kusema hivyo, nataka kusema kwamba wajibu wetu kama chombo cha habari ni kufanya hilo na kuhakikisha kwamba tuna support njia mbalimbali zinazopelekea kulifanikisha hilo. Kwa hiyo kama njia mirabaha, kama njia ya kutambua kwamba, labda niweke hivi, kwa kutambua kwamba asilimia karibu 90 ya maudhui yetu Clouds Media ni maudhui ya kimuziki. Kwa kutambua hilo ni kwamba tunatambua ukweli kwamba sisi si wazalishaji wala ya maudhui. Hatujahusika kuyaratibu, hatujahusika kuyazalisha, yamezalishwa kutoka kwa vyanzo mbalimbali, yamefika kwetu, tukaviweka katika mezania, tukajiridhisha kwamba vinastahili kwenda hewani na tukavipeleka hewani. Maana yangu ni kwamba eneo muhimu sana la kimaudhui kwa mujibu wa muda wa yani ambao upo ni eneo la kimaudhui ya kimuziki. Sasa kama eneo hilo la kimaudhui la kimuziki lina consume asilimia karibu 90 ya maudhui yetu, kwa nini tusiwe katika mazingira ya kutambua thamani ya maudhui husika? Asilimia 90 is not a joke. Ina maana kwamba una asilimia 10 ya vitu vingine ambavyo utavifanya.
Kweli.
Kama una asilimia 90 inaendesha chombo chako, kwa nini usiwe katika mazingira ya kusupport wale watu, ile mifumo na zile bidhaa za kimaudhui ambazo zinazalishwa nje na nyie mnazipa platform?
Unajua nakuelewa sana unavyozungumza. Kuna kitu hapa mimi ili isitokee biashara ndani ya biashara. Kwa mfano, media ina hizi taarifa zote, ina ngoma ambazo inazichagua personal kwamba hizi zinachezwa na zinazofanyika hapa, lakini unakuta ile situation ya industry the way ilivyo, kila siku ina raise new artists na nini, talents mpya nyingi ambazo zinakuja kwenye game, na ili zichezwe inabidi zipate support. Sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mimi media yangu inabidi nilipe hela, kwa nini nisibaki na Talents za aina fulani ambazo zenyewe ziko kwenye ramani ya kuchukuliwa. Jinsi gani kama kivipi tutaingiza hii talent nyingine mpya hapa kama wewe hautocheza tu zile talents ambazo zimezoea, kwa sababu tunalipia zile na unajua nikimcheza Nikki Weusi lazima watu watasikiliza show, na nikimlipa Nikki Weusi is fresh, lakini imagine a new artist anaitwa Ali huko, utamcheza kweli kwenye situation kama hii?
Sasa kwanza mimi naona Frida unachokiongea hapo kuna vitu umeoverlook bahati mbaya. Clouds imependwa kwa sababu ya freshness. Kwa sababu ni sehemu ambayo utasikia vipaji vingi.
Tunakufungulia dunia.
Kuna watu wengi wanasikizaga Bongo Flava kusikiliza nyimbo mpya.
Yes.
Umeshanisoma.
True.
Tunasikiliza XXL kusikia watu wapya wamekuja na hiyo na nini. Hiyo ndio biashara ya Clouds. Actually biashara ya Clouds ni hiyo, kwenda na hizo talents. Wewe kama unasema wataacha hivyo, you mean biashara itakufa. Na hata ukienda sasa hivi Marekani unakuta kina Lil Baby ndio wanatawala kuliko hata kina Jay-Z. Jay-Z ametoa ngoma yake na Nasi haina sio kubwa kama kwa sababu entertainment ni swala la freshness, ni swala la muda na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Them.
Kwa hiyo hata hii Clouds yenyewe ukiifuatilia imekuwa ikienda na kutoa talent na kutoa talent na kutoa talent. Ila pia kingine lazima kuna facts zingine lazima tuzijue kama upo kwenye entertainment.
Yes.
Pamoja kwamba unaona talent nyingi zinazotokaga, ila kama utafuatilia, yani kwa mfano ukinifuatilia mimi na pia wangu, wengi sana wa kutoka.
Ni kweli.
Yaani tafiti zinasema katika wasanii 100 waga wanatoka watatu.
Ni sahihi.
Yeah, true, true.
You understand? Kwa hiyo baadaye mrabaha unaweza ukaja, kumbe reality ni ile ile. Watu wakaanza kuanza kublame kwamba ni kwa sababu ya mrabaha. That's not true. Kingine naomba niongezee kidogo ambacho kitupanue mind zetu sisi wa Tanzania na industry kwa ujumla.
Yeah.
Tunaongea ku export biashara yetu. Wewe unataka upigwe Kenya, uende kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa sheria za kimataifa zinasema kama wewe hulindi mrabaha wa wasanii wengine nchini kwako, unanyima haki mirabaha ya wasanii wako kulindwa nje ya mipaka yako.
Kulindwa nje ya mipaka yako.
Kumbe ni
World Intellectual Property Rights inasema inamtaka COSOTA.
Yeah.
Ndio maana mrabaha hapo watu wasema atapiga nyimbo za nje. Huu mrabaha utakokuwa unakusanywa hapa ni wa nyimbo zote.
Yeah.
Hata ukimpiga Davido, COSOTA inatakiwa ichukue mrabaha wake na utume COSOMA wale kwa Nigeria.
Haijalishi.
Usipofanya hivyo unatuweka kwenye mazingira dhaifu. Leo mimi nyimbo zangu zikichezwa labda Uingereza au wapi nikashindwa kwenda kuclaim kwa sababu kwenye nchi yako wewe hauprotect.
How, yeah.
Na imagine kama ulipi mirabaha unaua biashara ya mziki duniani, kwa sababu watu hawawezi kwenda kucheza miziki huko, watu miziki haiwezi kwenda huko nje. Ndio maana leo tunavyomwangalia labda msanii kwenye YouTube, YouTube inamlipa.
Yes.
Kwa hiyo wewe kama unapinga mrabaha, unapinga exportation ya culture. Unapinga. Kwa hiyo unasema usitaki mrabaha, usiseme tu hapa. Kama kuna mtu atasikiza nyimbo yako sehemu fulani public, ilipigwa kwenye mall, kwenye movie, kwenye nini, usipate royalties zako. Kwa hiyo sisi tutoke kwenye kuthink, na pamoja na wenye hamjui, mirabaha mingi sana ya wasanii wa Tanzania imepotea nje kwa sababu sisi tumekuwa tukilegalega kulinda haki za wasanii wengine nchini kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo watu ambao walitengeneza hizi formula walikuwa na akili na waliona kwamba biashara yote hata kama unauza simu au nini inalipa zaidi kwenye kuexport. Either una export show au una export au nini au nini. Kwa hiyo tusiangalie tu mrabaha katika aka mtizamo kembamba. Yeah.
Si mchezo. Kwa najaribu yeah.
Okay. Na kuongeza tu hapo alichosema Nikki, Frida, ukweli unabaki pale pale.
Yeah.
Ukiacha swala la kwamba kama ilivyo simu ya mkononi, kama ilivyo gari, kama ilivyo headphones, kama ilivyo laptop, ukiacha kama ilivyo vyote hivyo, kuna awamu ya kwamba hicho kitu kitapitwa kidogo na wakati na kitakuja kingine.
Yes. Yeah.
Guarantee sasa ya kile kingine, ile bidhaa, yani ile nembo nyingine dhidi ya nyingine kutamba kwenye soko, sio kazi ya chombo cha habari. Kazi ya chombo cha habari ni kutengeneza uwanja ulio sawa kwa mujibu wa viwango ambacho chombo kimeweka.
Yeah.
Kwa mujibu wa viwango ambacho chombo kimeweka. Guarantee sasa kwamba brand X itatamba dhidi ya brand Y waliopewa, hiyo guarantee hiyo sio kazi yetu.
Hiyo ni ya consumer.
Hiyo ni ya consumer 100%. Kwa mashaka ya kusema kwamba kwa sababu kundi fulani tayari wana bidhaa ambazo zina ushawishi, basi ndio guarantee pekee ambayo itawahakikishia ushawishi katika siku za usoni. Si guarantee ambayo ni sahihi kabisa.
Tena ngoja nimpe mfano Seba.
Yeah.
Ukifuatilia lebo kubwa za mbele ambao wanaweka data, wanapata hasara sana.
Yes. Mm.
Labda Def Jam unakuta bana msanii wamemlipia promotion, wamemfanyia mavideo, lakini albamu haijauza, nyimbo hazijapendwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu swala la kupendwa kwa nyimbo ni consumer behavior.
Mm.
Sahihi
Mimi, wewe, Kennedy, naweza nikawapa hata bilioni 10 10, mnibashirie next hits ya mwezi ujao, hamtaweza.
Mm. Ni ngumu, ni ngumu.
kabisa.
You never know that.
Mm.
Umeshanisoma.
No, lakini is it though?
Ndio.
Kwa mfano mtu ambao anajua promotion vizuri wameikazania wakasema hii ngoma sisi tunaipeleka kwa hali na mali, haiendi na ikawa namba moja ikawa hit tena.
Yaani unaweza kuwa na namba moja kwenye streaming lakini sio hit.
Narudia tena.
Hiyo nayo shughuli nyingine.
Yani ule
Kwani ngoja nikwambie, labda nikuulize, kuna hii muziki ya mapiano sasa hivi inakimbiza. Nani alifanya promotion?
Hakuna.
It's the timing. Yaani ndio yaani swala la muziki wa deal na human nature. Na
Mm.
Kabisa.
ni ngumu sana kumpredict mwanadamu. Na kitu kingine ngoja niwaambieni.
Yeah.
Marekani leo hii wangekuwa wanasema hawalipishi mirabaha, tusingekuwa na Spotify, tusingekuwa tuna iTunes, tusingekuwa tuna Audiomack, tusingekuwa tuna YouTube.
Mm. Mm. Yeah.
Hizo innovation zimekuja baada ya kuwepo kwa fursa kwamba kumbe nikitengeneza platform yangu watu kusikiliza muziki nitakuwa tajiri na watu watapata hela.
Mm. Mm.
Lakini kama zingekuwa ni for free, nani angebuni?
Kabisa.
Kwa leo hii rais ametangaza kwamba tunalipa mrabaha.
Mm.
Kesho mimi naamini baada ya muda itakuja kampuni binafsi nasema, jamani, mimi nina technology ya kukusanya mirabaha ya mabaa tu.
Ambayo inaweza ikafanya hii. Mm.
Kwa sababu mimi naweza kukusanya daa tu.
Mm.
Kwa sasa mtu aende tuna sign, tunafanya naye biashara.
Mm.
Mwingine anasema mimi naweza nikakusanyia miraba yako Mtwara.
Sahihi.
Mm.
Umeshanisoma.
Mm.
Kwa hiyo ame open up innovation nyingi zitakuja, bunifu nyingi zitakuja na kufanya kazi kama ambavyo umeona hizo zingine zimezaliwa.
Mm.
Kama ingekuwa mna mrabaha, mnaga cha mrabaha.
Kumbe.
So kwa nini mtu invest teknolojia yake? Kwa nini Apple invest kutengeneza Apple Music? What for?
Mm.
Sawa sawa.
No. Naamini kama ungeulizwa kushauri au kwa mfano ndio
Ndio tulikuwa tunamalizia hiyo sasa.
umetaja hizi zingine ambazo zimekuja na zinasaidia, kwa mfano kama hizo Spotify, Apple Music na nini. Kuna dashboards kabisa ambazo zinaonesha kwamba fulani viewers wako hivi, watu wanaoingia, sijui sehemu nchi gani unachezwa, sijui zina, yani ile dashboard inaelezea kabisa system nzima ya wewe unavyo kitanzania. Ungeshauri hapa?
Zitakuja, CMA walishakujaga na innovation na naamini zitakuja innovation nyingi, zitakuja za scale kubwa,
Ndio.
Mm.
zitakuja na scale ndogo. Kama ambavyo kwenye kustreaming unaweza ukasign na Boomplay, unaweza ukasign na Africode, unaweza ukasign na muziki na Spice na nini.
Mm.
Leo hii bado tupo na COSOTA kwa sababu ndo tumeanza, lakini I believe in the future tutakuwa tuna teknolojia na watu wengi wa kukusanya.
Mm. Mm.
So lakini haya yote hayatawezekana kama sisi tunakataa ustaarabu wa kulipana nini mirabaha.
Mm. Mm. Mm.
Mirabaha.
Ni sahihi.
Natamani
Bado natamani kuendelea kuongea.
mi sijaiacha, yaani hiyo ndio shida yangu kubwa. Najua kwenye hizi za system nahisi basi unaweza kuwa unajua kidogo hii. Iliwahi kutokea hapo nyuma. Juzi kati niliingia Clubhouse nikawa nasikia the way walikuwa wanazungumza. Hichi kitu kiliwahi kutokea lakini kilifeli hichi.
Yeah, na ndio maana tulikuwa tunajaribu ku get in touch na Majani, lakini kwa bahati mbaya naona haiko kwenye position ya kuweza kuungana na sisi kwa sasa hivi, umeona eh?
Yeah.
Na sawa, endelea.
Kwa da noma sana.
Yaani kwa kifupi ameishiwa na maneno.
Aicho kusakafia tu alichosema Nikki. Ukweli unabaki pale pale. Kwenye mazingira ya fursa yoyote yale, inafurahisha kukiwa kuna mamlaka ambayo yenyewe inahakikisha kwamba inalinda pande zote za wachezaji ili wachezaji wenyewe washindane.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapokuwa na mazingira ya fursa kama hii, basi mimi kwangu ushauri wa awali kwa COSOTA ungelikuwa kwamba COSOTA ibaki kama dhamana au kubeba dhamana ya mamlaka
Mm. Mm.
inayowakilisha maslahi ya serikali na ya kisera na ya kikanuni ya uendeshaji, lakini ifungue milango kwa ajili ya watu ambao wana uwekezaji, innovation, skills, rasilimali watu na capacity ya kuvikusanya kwa niaba yao,
Mm.
Sababu hawezi kufanya kila kitu.
kwa sababu ukweli unabaki pale pale, ni vigumu kufanya kila kitu.
Na kiukweli hiyo ni proposition ambayo wasanii tushaijenga kwamba ni vizuri COSOTA akawa kama signatory.
Mm.
And then wabunifu wenyewe mnaweza mkawa na vyama vyenu mbalimbali, lakini pia private sector inaweza kuingia kutoa huduma kulingana na mahitaji ya wabunifu fulani. Yaani kwa mfano naonaga vyombo vya radio nye mnalipiaga zile tafiti. Jamaa na kwamba
Sawa sawa. Yes, ni sahihi.
Of course.
imesikizwa mara ngapi? It's a private sector
Yes.
Kabisa.
ambayo imefanya hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri ile halina ugumu, ndo tumeanza, serikali imeshafungua na COSOTA na fursa itaonekana, kwa sababu mtu anaona jamani, nimeenda China, nimeona kumbe kuna teknolojia ukikafunga kwenye kila klabu unaweza kujua umeplay nyimbo kiasi gani,
Kabisa.
Do.
na katika hii nyimbo akalipa hii, mimi nikalipa na wasanii, ni biashara. Lakini hayo yote hayawezi kufunguka kama mtasema hatutaki mrabaha.
Sawa.
Kwa hiyo hii this is yani hili ni swala la kuenda mbele.
Si mchezo. Ndio.
This is ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri.
Na ni kinawezekana kwa the way.
Bwana, kinawezekana.
Tuache ubongo wa haiwezekani. Hiyo nafikiri kidogo tutoke hapo kidogo.
Kennedy na Frida, miaka miwili iliyopita
Yeah.
nilibahatika kuwa sehemu ya kamati ya kukusanya maoni kuhusu malipo ya mirabaha kwa vyombo vya kielektroniki, TV na redio. Tulifanya vikao mbalimbali hiyo kamati katika zone zote Tanzania, kwa maana pwani, kati, kaskazini na kadhalika na kadhalika. Pamoja na kwamba kulikuwa kuna mchanganyiko wa maoni katika mashauriano, lakini baadhi ya vitu ambavyo vilijitokeza ambavyo nitavigusia kwa muhtasari, ulikuwa kwamba uwiano kati ya kazi ya promotion ya chombo cha habari dhidi ya chombo cha habari kuwa dhidi ya mtengeneza maudhui kuwa mteja wa chombo cha habari ukoje? Si umeelewa hapo vizuri? Yaani uwiano kati ya chombo cha habari kutumika kwa ajili ya kupromote kazi ya mtengeneza maudhui dhidi ya mtengeneza maudhui kuwa mteja wa chombo cha habari, ambapo dhidi ya chombo cha habari kuwa mteja wa mwana maudhui ukoje?
Yes.
Kwa mantiki au
Yaani kiurahisi ni kama mimi nakupromotia, kwa nini kulipe?
yes, asante.
Okay.
Yes.
Kwa hilo katika mengi, hilo lilionekana kuibuka sana kwamba hatuna shida ya kulipia mirabaha, lakini kumbuka na sisi tunalipia leseni zetu, tunalipia minara, tunalipia TRA, tunalipa wafanyakazi, tunatafuta matangazo ya biashara, alafu bado sisi tuna promote kazi za wasanii aggressively na utamaduni wao. Kwa nini tuingie katika mazingira tena ya kulipia ile kazi? Na mimi kwa kusema ukweli, nisiseme uongo, nairudia tena, mimi jibu langu lilikuwa jepesi mno, jepesi mno.
Yes.
Kama kuna hisia kwamba kazi ya watengeneza maudhui ya kimziki haistahili value na haistahili kulipwa au haiongezi chochote kwenye portfolio yako kama chombo cha habari, basi iache.
Iache.
Du, sasa.
Chukua leseni ya chombo ambacho kina mazungumzo matupu. Unaweza kuwa na chombo kama hicho.
Oh.
Kwamba ukawa kwa mfano umezungumza nje.
Ukishachukua leseni ya chombo hicho cha mazungumzo matupu, kuna eneo lingine ambalo pia linaweza likakufanya ukaiaccommodate. Kuna bidhaa za kimuziki ambazo zinaitwa royalty free. Yaani hizo bidhaa za muziki zimetengenezwa kimataifa kwa minajili ya kuuzwa kwa mara moja. Pindi utapoinunua pop ndio umemalizana nayo.
Okay, no. Bye.
Nikasema kwamba kama mnaona hiyo ni shida, mnaweza kuchukua mkondo huo. Ukakasi wangu tu au wasiwasi wangu kuhusu ninyi kuchukua mkondo huo ni kwamba nawahakikishia mtapunguza wafuasi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu usisahau sababu ya watu kuja kusikiliza chombo chako na kupata matangazo ya biashara, moja ya sababu kuu ni pamoja na maudhui ya kimuziki ambayo utahusisha.
Ndio, ndio.
Na pia sio kweli
Lakini hapo hapo kabla ya ndio. Kuna, sorry kidogo. Kuna, I'm sure radios nyingi ambavyo wakati zinaanza zilikuwa zinacheza tu ngoma. Hamna matangazo, watu walikuwa wanaenda kupeleka pale matangazo sababu no one is talking. Sasa kumbe kuna uwezekano wa hivyo pia.
wa kufanyaje?
Yaani kwamba kama nyimbo zinachezwa tu haingizi biashara, ituingizii pesa, mnakuwa tu mna promote kazi.
Hapana, hapana, ngoja kwanza, samani Frida.
Lakini Frida umekosea.
Samani Kennedy.
Hapana.
Kwanza redio zinapokuwa mpya, unapiga mziki mpaka watu mtaani wanaongelea, wanaanza kusema kwamba bwana kuna redio fulani imekuja.
Wanapiga ngoma wale
Lakini makampuni hayaji kuweka hela yake.
So listen.
Yes.
Kwa hiyo kwanza audience unaanza kuipata kwa kutumia mziki.
kuipata kwa hisani ya muziki.
Kwa hisani ya mziki ndio unapata audience.
Basi washa redio yako tu inafanya zzzz.
Uone kama utapata kitu.
Hata podcast zenyewe wanaweka
Makampuni unaona. Alafu kingine, hoja ya kusema kwamba tuna promote kwa mtu alipe sio kweli.
Utapata kitu.
Kennedy hapo anavyopiga ngoma kale, anavyoongea, ana promote kipindi chake cha Bongo Flava kupitia zile kazi.
Yes.
Kwa hiyo usitumie lugha ya uongo kusema eti kwamba sisi tuna promote wasanii kwa nini tuwalipe? Sio kweli, au promote wasanii au naamini umeweka hela zako pale unataka upate biashara. Wasanii they give you good business.
Wasanii ni partners. Hawa ni naomba nikupe mfano mwingine. Ndio maana sitaki kutumia neno la wasanii.
Bwana.
Ndio maana natumia wazalisha maudhui.
Maudhui. Sawa.
Yes.
Natumia mfano mwingine. Sote tunajua kwamba kuna vipindi ambavyo vinatengenezwa nje ya mazingira hicho chombo. Na hivyo vipindi vinauzwa na vinanunuliwa chombo na vinawekwa. Si ndio? Yale ni maudhui. Nyingine ni tamthilia, nyingine ni filamu. Sote tunajua kwamba mpira.
Mpira.
Sote tunajua yale yote si maudhui.
Yes.
Kuonesha euro ile pale.
Si ndio? Yote ni maudhui.
Ndio.
Sasa kama yote ni maudhui na watengeneza maudhui wote hao wanaheshimika na hakuna anayebisha kuhusu kununua maudhui yao kuweka kwenye chombo chako, kwa nini ikija kwenye muziki iwe kwamba tunawafanyia hisani?
Eti unaona ni sana.
Ni tukio ni shida.
Mimi sidhani kama iko sawa. Sidhani kama iko sawa.
Alafu tena kingine mimi nasema mlipe mrabaha msanii. Kwanza sanaa ni career fupi. Ni career ya miaka 10 mpaka 15.
Ni kweli.
It's a very short career.
Ni kweli sana.
Yes.
Kwa hiyo ni career ambayo mtu anapokuwa amefanikiwa kuwa kwenye piki, inabidi stahiki zake azipate zote. Kwa sababu usipozipata career inakuwa imeisha. Kwa hiyo actually katika eneo ambalo linabidi lilindwe ni hili.
Ni sahihi
Na tuko chini jamani.
sana.
Umeona kuna sisi tunachangia 0.1 ya GDP.
Ni kweli.
Kwenye ajira bado tupo kwenye 0.2, tuko kwenye 0.3 ya GDP, bado tupo chini. Na tupo chini hatuchangii kwa sababu hizo hela nyingi zinapotea. Kwa hiyo na hapa nimepokea message, kuna mtu anaitwa Florian Ruta amesema mimi naweza kutengeneza platform ya kukusanya kwenye redio na TV.
Ya kumonitor.
Na uzuri nina ukaribu kikazi na hapo Clouds.
No.
Wakiniruhusu nitafanyia testing hapo hapo.
Amenitumia message. Amenitumia message jamani leo na pia. Katafuta na eneo la ugali. Which is very good.
Kwa hiyo tunapozungumza kutengeneza mazingira ya private sector kuibuka, ndio hiyo.
Dunia hii.
Mimi I will love kuona kuna vijana wamekuja wakasema jamani, sisi tunaweza kukusanya miraba yako kwa Mtwara, kwenye club za Mtwara, kwenye nini, watajiajiri, wasanii tutapata na wengine tutapata. Lakini tukija na hii mindset ya kusema itawezekana, sijui hawatatoka, tunabaki nyuma jamani. Watu wameanza mambo mwaka 1700. Sisi leo tuko mwaka 2020
Kabisa.
Na bado tunakataa.
tunabishania.
Kabisa.
Naomba sana.
Seba, naomba tumalize maana mjadala ulikuwa mrefu kwa kweli.
Sawa. Na kweli. Mimi kama alivyosema Nikki, nafikiri kwamba kwa faida ya industry, kwa faida ya tasnia, hatuna budi kuanza kukumbatia huu mchakato.
Yeah.
Na imani kubwa kabisa kwamba Mheshimiwa Rais alivyoweka hii inaitwa grace period ya miezi karibu 7 kabla mwezi wa 12, na imani kabisa kuna mpango mkubwa nyuma yake.
Yes.
Tunachofanya hapa tu ni kushauri pale ambapo tunahisi tunaweza kuboresha mpango huo, na tukaongeza vile vitu ambavyo pengine vipo lakini havijaangaliwa kwa urefu na upana wake. Kwangu rai kubwa ambayo ninaipendekeza moving forward, mimi ni muumini sana wa kufanya kazi kwenye mazingira ya kuhakikisha kwamba unapanua wigo wa system kadiri muda unavyokwenda ili uweze kufika kwenye mafanikio. Pamoja na kwamba tuko kwenye dunia ya sayansi na teknolojia, pamoja na kwamba tumepiga hatua nyingi mbele, lakini lazima tukubaliane kuna maeneo ambapo bado kuna ombwe, na ili ombwe lizibwe kwa uhakika ni bora tuhakikishe kwamba tuna mfumo au tuna kanuni na sera rafiki, tuna mfumo wa kiteknolojia ambao unaweza kutupa majibu mengi kuliko maswali, na tuna mfumo ambao utaweza kuleta tija kwa mujibu wa kile kinachopatikana, kwa mujibu wa kile kinachopatikana kwa mazingira mapana ya sekta. Sasa najua kabisa hivyo vitu vyote haviwezi vikaenda kwa kasi ya internet. Najua kabisa. Kwa mimi rai yangu kubwa ni kwamba wakati tunapanga hii mipangilio, ni heri tuanze katika maeneo ya kimkakati Ni kwangu mimi nitakupa mfano. Ni heri tuseme kwamba ili hili tuweze kufanikiwa nalo, basi tutengeneze mfumo ambao utatupa nafasi ya kujaribu katika jiji la Dar es Salaam kwanza kama jiji la prototype. Halafu baada ya hapo, based on tulichojifunza, based on challenges, tutapanue wigo taratibu. Hata kama ni rollout plan ya miaka 5 kwenda kwenye miji mbalimbali na hatimaye kufika mbali, it's okay. Tunazungumza kuhusu nishati ya umeme ambayo haijasambaa pamoja na dhamira na umuhimu wa umeme. Tunazungumza kuhusu nishati ambayo haijasambaa katika vijiji na miji yote nchini Tanzania kwa miaka yote ya uhuru, because ni mchakato. Kadiri unavyoenda unazidi kujifunza, unazidi kujiimarisha, na ukijiimarisha unafika pahala ambapo unaweza kutumia kile ulichoimarisha kwenye eneo hili la soko ukakiboresha kwa eneo lingine la soko. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba tukumbatie mabadiliko, tuyafanyie kazi, lakini sio dhambi kuanza katika maeneo na maeneo ili tupate experience na ili tuwe na mfumo ambao ulio bora zaidi wenye tija zaidi.
Nice, nice.
Bana Hisbert asante sana, ametuma message asema huyo ndo Seba ninayemjua mimi, anaongea point tupu. Hisbert jamaa mmoja hivi.
Tunashukuru sana hizo.
Yes, Nikki asante kwa time yako. Seba asante sana kwa time yako. Najua maswali yalikuwa ni mengi sana. Mengine tutaendelea kujibiana taratibu taratibu.
Na mengine inawezekana tutajibiwa mwezi wa 12 situation ikishaanza.
Nafikiri hii ni
Na kingine kwa sisi artists, mimi naona mrabaha ni incentive, ni kichocheo kinakuja kuturudisha kuwekeza zaidi kwenye ubora wa sanaa, sababu kwa namna fulani kiindustry kwa tumeenda sana kuwekeza kwenye content, udambu udambu ule wa nje.
Yeah, of course.
Kwa hiyo huu mrabaha unakuja kutupa msukumo wa kipekee, make sure kwamba mwanangu hii bana Clouds unajua wala hawatapiga, inabidi dude kweli liwe dude. Kwa hiyo tumepata kichocheo ambacho naona ni muhimu sana, ambacho kinaturudisha sisi wasanii kuwekeza kwenye ubora. Yeah.
yale mambo ya Nikki mshikaji wangu kaachia ngoma kwa sababu ilibidi tuwe serious kidogo.
Pana.
Unajua mimi natamani vitu gani nivione hapo mwezi wa 12. Kwenye mirabaha sasa sijui system itaanza vipi, lakini nafahamu kuna wasanii wa nyuma ambao wengi wao kwa bahati mbaya wameshindwa, wamefanya vizuri, waliwahi kuingiza pesa, lakini bado wana malalamiko, wanaumia. Wao itakuwa vipi kwenye maisha yao ya mirabaha? Au itaanzia tu kwa wasanii wapya? Hilo nalitamani sana kulijua hapo mwezi wa 12. I am waiting for that.
Wakati wanasubiria, mimi nasubiria kuona ile dashboard ya msanii anaona kapigwa mara 10, Clouds inaona yeye imecheza mara 10 for real. Serikali inaona kweli hii ni mara 10 wamecheza wa jamaa. Yani kila
Hapo hela yako ni hii hapa.
Hayo yote sasa Kennedy yanakuja kwa sababu uwanja wa kuruhusu ubunifu ufanyie kazi katika ile eneo umefunguka, kwa sababu itakuwa inalipa.
transparency, kila
Kuwekeza kwenye hizo teknolojia, aidha utakusanya mrabaha wa redio, TV, bar na nini, itakulipa. Kwa hiyo watu wanaweza kuleta teknolojia nje au watu wa ndani wanaweza wakabuni, lakini hayo yote yasingewezekana kama kungekuwa kuna ukuta unasema kwamba hatufanya nini, hatulipishi mirabaha.
Yes. Thank you.
Asante kwa time yako kwenye roundtable. Bado sisi tuko mwisho wetu ni saa 9, nipe nikupe inafuata.
Unyama si unyama, unyade si unyade. Unyade. Ladha zote tamu ni gusa unase. Hii ndio jamhuri ya michongo, yani utaipenda na utaitaka pia.
Najua unaipenda, unaitaka pia.
Msimu mpya wa Bongo Flava, vibe liendelee. Ni Jumamosi hii hii ya tarehe 5 Juni na kila Jumamosi Clouds FM Bongo Flava. Amani ndo remedy ya dunia, tuishi humu. Vuta hisia zako.
Nasikia utamu, nasikia utamu mpaka kwa moyo.
Ujoin hii click yenye amani na